Mimi waniona ulemavu kama yani nilokuwa nao siwezi kufanya kazi yoyote. Si unajua? Na huku nimekuja na pikipiki, ile pale pikipiki ya kwangu mwenyewe na nimepata kwa kazi hizi hizi. Kuna mbunge mmoja Pangani anaitwa Aweso, alikuwa anatusapoti kwa kila jambo. Ikitokea kampeni kama hivi tumsaidia kampeni zake fresh. Na mimi yani hivi hivi sanaa nini sijawahi kuchoka na miaka 4 kwenye sanaa. Alafu mpaka sasa hivi sijatoboa. Ndio bi mkubwa nyumbani akaniweza, maana alikuwa shabiki wako sana. Narudia hili swala na nakumbuka nishakwambia alipokutana.
Ah, ndio.
Yaani bi mkubwa ni shabiki wako sana.
Habari
Yani anakushabikia sana, lakini ndivyo nimemnyang'anya simu sasa hivi anashindwa kukuona kuja huku kuelekea huku. Yaani Brother Rasco, kwa jinsi ulivyo, niliongea kikomedi, ngoja niongee niweke wazi wa Tanzania wakae waelewe. Mungu hapendi unavyomvurugia mwenzako. Ulimsaidia Kingamuzi, ulimsaidia, ulimnyanyua. Yaani bila wewe pale asingefika. Afu akae ajielewe. Akae ajielewe kwa Rasco ni mtu gani na kanitoa wapi, kanifikisha wapi.
sahihi.
Umeona kaka? Wewe kuna watu nakufananisha nao. Yaani wewe ni nabii muokoaji. Wewe ni nabii. Sema mtu anakusema kiubaya, mwacha akuseme kiubaya. Usigombane naye wala nini ninavyokushauri. Lakini Rasco mimi najua ni mtu gani. Brother Rasco ni mtu gani yani niseme sana jamani.
Baba limeisha. Yote kwa yote tunakushukuru. Asante kwa kuja, endelea kujiamini. Nyuma ya pazia mashabiki watakupitisha ama watakukataa.
Sawa.
Komaa mwanangu, kwanza pia mpe salamu mama mzazi, mwambie tunampenda.
Sawa.
Haina noma.
Samani meneja na samani mshiriki wetu namba 3. Kama mlivyosikia jamani, mshiriki wetu namba 3 ametokea Pangani. Kaka, nilichohitaji kujua kutoka kwako, umesema amekuja na pikipiki. Pikipiki amekuendesha mtu au pikipiki unaendesha wewe mwenyewe?
Ningevunjika huku chini. Ningeendesha mwenyewe, ningevunjika huku chini. Sasa yani kuna mtu alinileta, yule mtu nikampa nauli, manake mama alinichangia nauli kidogo akurudi yule jamaa nyumbani. Alivyonifikisha huku, kuna jamaa wangu alitokea kule kule akanitafutia chumba, ndo mpaka sasa hivi naishi hapo. Lakini huyo mtu alionileta kasharudi, kazi yake kashamaliza. Kwa hiyo pikipiki kuna kijana nimempa, alafu Rasco nikwambie siri. Kwa Mungu bwana, sijui ana lengo gani kuhusu mimi. Jana kuna mjamaa alikuwa anaendesha ile pikipiki kanikwaza, si ndio? Baada ya kunikwaza nikabidi nichukue pikipiki. Kuchukua kuna mjamaa fulani hivi ni mlemavu wa kusema, ni bubu yani. Akaendesha ile pikipiki mpaka sehemu inayotakiwa ipakiwe. Umeona? Kuna mzee akachukua bwana akapata nao ajali. Imepinda shokapu, imepinda tairi, ipo kwa fundi bibi yangu da. Ninaumia.
Rekebisha.
Pole sana.
Utapata wadau, mimi naamini. Mimi mtu wa imani unajua, nakaaga tu kuamini amini. Kuna wanangu watakuchangia. Wewe utatuambia tu baadaye inahitaji bei gani, tutaletea. Tunasaidiana kwenye raha na shida. Sasa hivi upo kwenye shida, pikipiki simeharibika. Hela ipo kutengenezea. Si hamna. Wamelipokea hilo.
Sisi tunatoa shukrani zetu za dhati kwenu ndugu zetu watazamaji, na tunatoa shukrani kwa mshiriki wetu namba 3 ametokea mbali Pangani mpaka kufika hapa, especially ni sehemu ndefu. Pia tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Jumaa Aweso kwa kumsupport kijana, na tunaomba support yenu watazamaji wenu, mtatuambia kwenye comment kuhusu mshiriki wetu namba 3. Je, unataka kujua mshiriki wetu namba 4 ni nani? Kaa kwa kutulia, tutarudi tena.